Sisi tunataka tuseme tunaunga mkono wale Catholic bishops. Mimi ni Mkatoliki. Bishop Kivuva, Bishop wangu wa Nairobi, Archbishop Anyolo na yule wa Nyeri ni watu ambao wamefufua imani yetu kwa kanisa, ya kwamba kanisa linaweza kusimama na liseme ukweli. Wananchi wanaumia. Tusaidieni ili huu ujumbe uweze kufikia hawa ndugu zetu wamekaa hapa. Didmus, waambie rais huku nje ni kubaya, wananchi wanaumia, washukishe gharama ya maisha. Rais Ruto, ushuru umepandisha usiku na mchana. Saa hii Kenya hii kuzaliwa ni very expensive, kuishi ni very expensive, lakini kukufa it is even too more expensive. Afadhali uende ukufe Uganda wakulete kuzika. Huyu jamaa appetite ya tax iko kwa kila kitu. Na mimi niwauliza juzi, wakirudi saa hii kwa uchaguzi, will he be able to inspire the same passion and confidence like he did in last election? Hakuna. Hiyo ni mambo ya ukora na mambo ya uongo.
You stood with the wrong person. Alafu mnaanza kusema, oh baba, Raila Amolo Odinga, can you keep quiet? Wacha tukule kiburi yetu.
Sisi hapa Kenya tunaposema uchaguzi, unakuta tunacheza na uchaguzi kabisa. Sasa maisha yakishakuwa ngumu, kila mtu analia baba aje. Mimi naambia baba, usijaribu kujitokeza. Walisema we uwezi. Saa hii unakuja kuwalilia maisha imekuwa ngumu. Wakenya wakule kiburi yao bwana.
Ati oh, hamukupigia baba kura, ati oh, sijui muendelee kuumia. I want to tell the country, ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time. Kwa hivyo msifikiria sisi ni wajinga, mumenyamaza kwa sababu mnakula. Wakati chakula inaisha kwa mdomo, utasikia wakiongea wakipiga kelele hapa. Kwa hivyo msitutishe ati oh, hamkupiga kura. You are eating. Continue observing table manners, lakini Mungu hataacha Wakenya. Mungu awabariki sana.